Kwa majina naitwa Robinson Nkiga, endelea kusubscribe. Kama hujasubscribe, naomba usubscribe YouTube channel yetu, na kama umesubscribe asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia kama umesubscribe, unaweza ukanisaidia kushare video hii, unaweza ukanisaidia kushare channel hii. Lakini pia kama hujasubscribe, endelea kusubscribe, turn on notification ili uweze kupata na uweze kuwa wa kwanza kila tunapoweka video hapa, ili uweze kujifunza na mengineyo zaidi sana. Leo tunakuja kujifunza kitu ambacho ni muhimu sana katika dunia ya sasa. Hiki kitu ni muhimu sana, kitu muhimu sana. Kwa leo nakuja kujulishana habari njema ambayo ni hii. Nakuja kujulishana vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kama wewe uko chini ya miaka 40. Mara nyingi sana kabla ya miaka 40 ni umri wa kutengeneza maisha, ni umri ambao vijana wengi tunajitafuta. Tumia kidogo muda huu kujitafuta na kujipata, ili ukizeeka uwe na kitu cha kusema kwamba utakuwa unakitumia pindi ambapo nguvu zako zimeisha kuweza kutumika. Kumbuka kwamba katika maisha tunayoishi sio muda wote utaweza kutumia nguvu zako hizo ulizonazo. Kuna muda hizo nguvu zitaisha na utakuwa ni wa kukaa chini na kuweza kutegemea kile ulichokitengeneza ujanani. Sasa inatokeaje? Pale ambapo unakuta hujajiandaa katika namna yoyote ile ya kuweza kusema kwamba hiki kitu nakitengeneza sasa hivi ili kiweze kunisaidia uzeeni, utaweza kutia huruma sana. Pale ambapo utakuwa ni wa kulalamika, utakuwa ni wa kutia huruma katika nyenzo zote za uchumi, kiafya na kiakili. Kwa kabla hujafikia hiyo hatua ya chini ya miaka 40, na kusii na nakumbusha kwamba endelea kufanya jitihada juu chini, ujitafute na ujipate katika engo ambayo itakuongezea uchumi, itakuongezea thamani, itakuwekea afya njema katika mambo yako yote. Kwa hiyo cha kwanza, kabla hatujaenda mbali na hatujaenda kuangalia kwamba ni vitu gani unatakiwa ufanye chini ya miaka 40, cha kwanza hakikisha kwamba unakuwa makini katika kujijengea kipato, kujijengea tabia zako na mahusiano yako unayoingia. Napozungumzia kujijengea kipato, hakikisha kwamba una kipato kile ambacho ni kipato cha uhakika. Napozungumzia kipato cha uhakika ni kwamba kipato ambacho kinakuingizia pesa, kinakuingizia mikakati ya pesa, ni cha uhakika. Lakini pia kipato kizingatie katika tathmini ya kwamba wewe unaongeza thamani. Lakini pia tabia zako ziwe njema za kumpendeza Mungu, lakini pia uweze kuishi katika miadati ambayo hutaweza kuathiri wengine katika habari ambayo itakuja kuwa mbaya kwako na kwa jamii, lakini kuhusu matendo. Lakini kitu kingine, mahusiano unayoingia. Angalia mahusiano unayoingia kuwa ni salama. Mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya kiuchumi, mahusiano ya kijamii, mahusiano ya kijamii na pia mahusiano ya undugu, familia. Angalia mahusiano unayoingia ni yako salama. Kwa moja kwa moja kwanza zingatia hivyo. Lakini tukienda moja kwa moja vitu ambavyo natakiwa uvifanye wakati hujatimiza umri wa kuzeeka, yani uko kwenye umri wa ujana, hakikisha kwamba unafanya mambo yafuatayo. Kitu namba moja ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha unakuwa mwanafunzi. Namaanisha nini? Jifunze vitu vingi, hakikisha kwenye kipindi hiki unajenga utaalamu wa kupandisha cheo, kupandisha heshima, kupandisha kipato chako na kufanya uwe mtu bora. Kuwa mwanafunzi wa kila kitu. Kuna watu huwa hawapendi kujifunza kwa watu ambao wanawajua historia zao, kwa watu ambao unakuta Wanawajua kiundani zaidi kuhusu umri wao. Anajiuliza kwa yule nitajifunza nini, lakini ukumbuki kwamba yule mtu amekuzidi kipato, yule mtu amekuzidi taasisi nzima ya maisha. Ko usiangalie historia ya mtu, usiangalie kwamba umri, angalia kitu unachopata kutoka kwake kwamba kina faida katika maisha. Kama kina faida katika maisha, endelea kuwa mwanafunzi wake na yeye ataweza kufundisha. Kwa kuwa mwanafunzi kunahitaji nidhamu ya pekee ambayo inakusababisha wewe uweze kupanda taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Namaanisha nini? Unapokuwa unajifunza utapata knowledge ya kuweza kuingiza kipato au kuweza kukuza kipato chako, lakini pia itakufanya uwe mtu bora. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa uwe makini nacho kabla hujafikisha miaka 40, miaka ya ujana hii ambayo tunakuwa tunaenda kwenye miaka ya uzeeni, ili uweze kutengeneza maisha yako bora. Hakikisha usiogope kujaribu. Kitu namba 2 ni kwamba usiogope kujaribu. Huu ndio muda wa kujaribu vitu vingi ili kuona nini kinakufaa. Usiogope kuanzisha biashara kwamba utashindwa. Usiogope kujaribu ujuzi fulani. Jaribu fani yako, jaribu fani mbalimbali kabla ya majukumu hayajawa mengi, kwa sababu majukumu yakishakuwa mengi utaweza kukata tamaa. Utaweza kukata tamaa kwa sababu gani? Utaona kila unachokifanya kimepitwa na wakati. No, hakuna kitu kinachopitwa na wakati, wewe ndio unayepitwa na wakati. Nisikia mtu mmoja anasema kwamba napoteza muda wangu. Huwezi ukapoteza muda, wewe ndio unayepotea. Huwezi ukapoteza muda kamwe. Muda unabaki kuwa muda na unazidi kuwepo na unazidi kubadilika. Wewe ndo unayepotea. Kwa sababu kati ya muda na wewe ni kipi kinapotea? Jibu napata ni wewe, kwa sababu muda na wewe anayetaka faida ni nani? Muda unapata faida kwa sababu unakuwa unaenda mbele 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 zaidi, lakini wewe unakosa faida kwa sababu unakuwa umeganda, isitoshe na unarudi nyuma. Kwa huwezi ukapoteza muda siku zote, muda upo pale pale, wewe ndio unayepotea. Kwa jaribu kuwa innovative, kuwa mjuzi, jaribu kuwa mbunifu. Lakini kitu cha tatu, jifunze kuweka akiba. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba mtu anayeweka akiba ana dalili za kuwa tajiri, na mtu anayeweka investment huyo ni tajiri kabisa. Sasa basi, hauwezi ukainvest kitu ambacho hujaweka akiba. Sasa unakuja kuangalia kwamba mtu yote anayeinvest ni mtu yule anayetegemea akiba ya kitu alichokiwekeza. Yaani unawekeza kitu ambacho ulikiwekea akiba. Umeona? Sasa basi, katika kitu unachokifanya chote kinachokuletea kipato, kinachokuletea thamani, hakikisha ile thamani ndogo ndogo unayoingiza, iwe ni pesa au ni kitu chochote kile, unaweka akiba ili iweze kusaidia mbeleni. Huwezi ukajua ya mbele, kwa sababu wanasema shida haina tarehe, lakini hatuweki akiba kwa sababu ya shida, no, tunaweka akiba kwa sababu ya mipango mikakati tulionayo mbele. Sasa jifunze kuweka akiba. Kuna umri ambao unatakiwa ujifunze kuweka akiba na kuna majira ambayo unatakiwa ujifunze kuweka akiba katika chochote unachokipata. Angalau 10% au 20% ya kipato chako. Hii itakusaidia sana kufanya uwekezaji baadaye, kwa sababu utafanya uwekezaji upi ambao hukujiandaa mapema. Kwa hiyo unagundua kwamba lazima niweke akiba. Lazima niweke nini? Lazima niweke akiba. Kwa hiyo ukishaweka akiba, jaribu kufanya kitu tena kifuatacho. Nimesema hatua ya kwanza, kuwa mwanafunzi. Hatua ya pili, usiogope kujaribu kufanya kitu chochote. Lakini pia ukishavuka hatua hiyo, jaribu kuwekeza akiba ili uweze kuwekeza katika kile kitu ambacho umejifunza. Sababu unapokuwa unajifunza, you get some knowledge, you get some skills, you get some experience. So you have to invest on what you learned. Lakini kitu cha nne ambacho inatakiwa uwe nacho na uweze ukifanya kipindi hujatimiza miaka 40, yani nazungumzia kwa wale ambao tuko chini ya miaka 40, ili uweze kuzeeka mapema kwa thamani, yani uweze kuzeeka katika thamani, uweze kuzeeka pasipo kulalamika. Kitu cha nne ambacho natakiwa ufanye, jifunze mitandao inavyofanya kazi. Mitandao ni utajiri mkubwa kwa karne yetu. Jifunze kuitumia vizuri ili uweze kuuza bidhaa, uweze kuuza ujuzi, uweze kuuza huduma zako na kujenga brandi. Hakikisha unajifunza mitandao ili iwe na thamani kwako. Usiwe unatumia mitandao katika tu tafsiri ambayo ni mbaya. Usiwe unatumia mitandao katika uchochezi, usiwe unatumia mitandao kwa namna ambayo haikuingizii faida, kwa namna ambayo haikuongezei brandi, kwa namna ambayo haikuongezei thamani. Tumia mitandao vizuri. Kwa mfano, ukifungua akaunti ya Facebook kwa sasa hivi kuna vigezo ambazo ukifikisha inakulipa. Ukifungua akaunti ya YouTube kwa vigezo ambavyo ukifikisha inakulipa. So inatakiwa ujue kuwekeza kwenye mitandao kwa karne ya sasa tunakoenda. Dunia imetawaliwa na mitandao. Tuko kwenye kipindi cha network era. Sasa nataka ujifunze kama wewe ni mtumizi wa mitandao, tumia mitandao yako vizuri. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa uwe nacho makini ni kuhakikisha kwamba wewe kama wewe unajitengenezea thamani. Kitu cha tano, hakikisha unajitengenezea thamani. Hakikisha unajitengenezea thamani. Nazungumzia nini? Kiasi kikubwa kwa mtu ambaye inatakiwa uhakikishe kwamba mtu ambaye uko karibu naye akikupoteza apate hasara yeye, sio wewe. Kwa kiasi kwamba mtu akikupoteza anayepata hasara ni yeye, na usiwe mzigo kwa watu, kuwa msaada kwa watu. Sio kila kitu unabebwa kwenye mahusiano, unabebwa kwenye kazi, unabebwa kwenye mchango, unabebwa. Hakikisha unajitengenezea thamani. Ukijitengenezea thamani itakuwa ni faida kwako, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakufikia pasipo sababu ya thamani kwako. Kwa kila mtu ataweza kukufikia kwa nia njema, lakini kwa nia ambayo wewe itakuongezea thamani, itakuongezea kipato. Hicho ni kitu cha tano. Lakini kitu cha sita ambacho inatakiwa ukifanye kabla hujatimiza miaka 40 ili uweze kuzeeka na thamani, uweze kuzeeka na vitu ambavyo vinakusaidia katika uzee wako, nguvu zimeshakuishia. Hakikisha unaacha visingizio. Kwa muda huu achana na mambo ya kulaumu serikali, acha na mambo ya kulaumu wazazi, achana na mambo ya ushakuwa mtu mzima. Jipambanie. Kwa hakikisha kwamba unajipambania katika vitu vyote unavyovifanya, ili uepushe zile lawama za hapa na pale kwamba sijafanya hiki kwa sababu ya kitu fulani. Kumbuka kwamba mtu anayelaumu anamnyoshea kidole mtu. Yaani sana kumnyoshea kidole mtu. Kwa sababu yako siweza kufanya vitu hivi. Lakini kama ukimnyoshea kidole kimoja mtu, you are pointing a fingers, one fingers from you to another person. Lakini haukumbuki kwamba ulivyonyosha kidole kimoja hivi, vidole vitatu vilikuja kwako. Naelewa? Chukua mkono, nyosha kidole mmoja, nyosha kidole. Nyosha kidole kimoja. Kuna vidole vitatu vitakuja kwako. Sasa unagundua kwamba unaponyosha kidole kimoja ni sawa na tatizo moja sawa lipo kwa mtu, lakini matatizo mengi yapo kwako. Kwa unapokuwa unalaumu, wewe ndio unajitengenezea hasara kubwa sana, kwa sababu utakuwa lezi, utakuwa sio mpambanaji, kila kitu utakuwa unalaumu, kwa hautavutiwa kufanya kitu kwa sababu umeshaegesha tatizo lipo kwa fulani. Lakini ukigundua kwamba tatizo liko kwako, utaweza ku wake up, utaweza kufanya vile vitu ambavyo ulihisi ni shida kwako na kuweza kuamka moja kwa moja na kufanya kitu ambacho kinakuletea faida katika hali ya sasa na hali ijayo. Kwa kumbuka kwamba unapokuwa unamnyoshea mtu kidole, hapo unakuwa unaongeza dalili za umaskini. Usiwe unalaumu.
Unaweza kuwa maskini wa kifikira na maskini wa katika kumiliki vitu. Sasa hawezi ukamiliki vitu kama we ni maskini wa fikira, no. Hata ukimiliki kitapotea kwa sababu huna personality. Unaweza kuwa na knowledge, unaweza kuwa na confidence ya kwanza kitu, lakini usipokuwa na personality, kile kitu unaweza kupoteza kwa sababu hakipo katika misingi ya kuweza kuendeshwa na kuweza kuendelea. Kwa hicho ni kitu ambacho inatakiwa uwe nacho makini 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 sana. Kwa kitu cha saba ambacho wewe unatakiwa uwe nacho makini sana katika kujiongezea thamani ya kwamba unahakikisha kwamba unakifanya ndani ya miaka 40 ili uweze kuzeeka vizuri, uweze kuzeeka na thamani, ni kitu ambacho ni cha saba, ni acha kujilinganisha. Kumbuka kwamba wewe una maisha yako. Acha nao waishi maisha yao, lakini pia usiwaige, lakini pia jifunze kwao tu, lakini simama na mipango yako na malengo yako. Unajua kwenye maisha usijilinganishe na mtu, kwa sababu napokuambia kwamba usijilinganishe nao ni kwamba kila mtu kwenye maisha anaamini kitu ambacho kinamuingizia hela. Kuna anayeamini kilimo, lakini mwingine ukimwambia kilimo atakushangaa. Kuna anayeamini mitandao, lakini mwingine ukimwambia mitandao atasema ni uhuni. Kuna anayeamini katika uwekezaji wa hisa benki, kuna anayeamini katika uwekezaji wa makampuni, kuna anayeamini kwenye vikoba, kuna anayeamini kwenye ufundi. Kwa hakikisha kwamba una bondi kwenye kile kitu ambacho wewe unakiamini kwamba hiki kinakuingizia nini, thamani ya pesa. Kwa usije ukajilinganisha na mtu yeyote yule, kwa sababu yeye ni yeye na wewe ni wewe. Kuhakikisha kwamba unafanya kitu ambacho wewe unawiwa kufanya, wewe kile kitu ni passion yako. Usijilinganishe na mtu. Oh, kwa nini huyu amesomea ualimu lakini mimi nimesomea udaktari? Usijilinganishe, kila mtu ana passion yake. Kwa nini huyu amefanya hiki, mimi sijafanya hiki? Kwa nini huyu anaishi maisha haya, mimi siishi maisha haya? No, usijilinganishe, kwa sababu yeye hujui kilichomo ndani yake, lakini pia wewe yeye hajui kilichomo ndani yako. Kwa usijilinganishe na watu, ishi maisha yako, acha waishi maisha yao. Kitu cha nane ambacho natakiwa kufanya tena ni kuwa mwangalifu na vitu ambavyo ni kama madawa ya kulevya, uzinzi na pombe. Hakikisha hivi vitu unaviacha: madawa ya kulevya, uzinzi na pombe. Ukiendelea navyo na hivi vitu vitatu ambavyo ni madawa ya kulevya, uzinzi na pombe, haya mambo yatakupa hasara kubwa, kwa sababu hivi vitu vikiwa kipaumbele chako utaweza kuharibu maisha yako mapema sana, kwa sababu leo Mungu anaweza kukupa kitu ambacho ulitakiwa ukikipata uweze kusaidia jamii inayokuzunguka, lakini wewe badala ya kufanya vile unaenda kwenye hivi vitu: uzinzi, pombe, madawa, mihadarati. Acha hivyo vitu, kwa sababu zaidi zaidi utakuwa unajiathiri katika mfumo mzima wa afya. Inaweza ikawa ni afya ya akili, afya ya mwili. Hakikisha kwamba hivi vitu naviacha. Kuwa mwangalifu. Mtu anapokuambia kuwa mwangalifu ni kwamba hata kama kile kitu nakitumia, be care, isiwe excessive. Ikiwa excessive itakuwa hasara kwa afya yako. Nazungumzia afya ya kimwili na afya ya kiakili. Uweze kuwa makini na hivi vitu: madawa, uzinzi na pombe. Lakini kitu cha tisa ambacho inatakiwa uwe nacho makini sana pale ambapo hujatimiza miaka 40, ili ukizeeka uweze kuzeeka katika thamani. Nazungumzia kwamba uweze kuzeeka ukiwa na miradi, uweze kuzeeka ukiwa na mashamba, uweze kuzeeka ukiwa na vitu vyote vinavyokuingizia pesa. Ni katika hali nzuri ambayo itafurahisha jamii, lakini pia itakufurahisha zaidi wewe ambaye ni mwekezaji. So kitu cha tisa ni afya yako ni utajiri kwanza. Kwa kabla hujafanya vitu vingi zaidi katika maisha yako, hakikisha kwamba unajali afya yako, kwa sababu afya ndio kitu pekee kitakachokusaidia wewe kuweza kuishi zaidi. Sasa kwenye afya ndo katika ile point ya 8 ambayo nimezungumzia kwamba inatakiwa uache madawa, uzinzi na pombe. Hivi vitu vinalenga kwenye afya, kwa sababu pombe, uzinzi na madawa, hivi vitu vinalenga kwenye afya. Sasa ukishaviacha, inatakiwa kwamba ukumbuke afya ni utajiri kwa sababu itunze afya ikutunze. Usile kila kitu, usiende kila sehemu, na pia usilale na mtu yeyote yule, kwa kuwa Hakikisha kwamba wewe ni msafi, hakikisha kwamba wewe ni msafi wa kimwili na msafi wa kiakili. Umeona? Kwa katika hayo inatakiwa utunze afya na afya itakutunza. Lakini pia usile kila kitu unachokiona. Hakikisha kwamba una kila kitu, yani hakikisha kwamba unakula kitu kwa sababu unajua kina thamani gani kwako, kinaongeza nini kwako mwilini. Lakini pia usiende kila sehemu, kwa sababu sehemu zingine ukienda unaweza ukahatarisha maisha yako. Lakini pia usihudhurie kila mikutano ambayo wewe unaitwa. Hakikisha kwamba ule mkutano unaoitwa kwenye afya yangu una mchango gani. Lakini pia usilale na mtu yoyote. Unaweza ukalala na mtu yoyote baadaye ikakuletea hasara kubwa katika afya. Nazungumzia kwenye mapenzi, nazungumzia kwenye hali ya kawaida ya kuishi na mtu, hasa kwenye mapenzi. Usilale na kila mtu. Jali kwanza afya yako, kwa sababu afya ni utajiri. Lakini pia kuwa msafi. Kuwa msafi kuanzia mwilini hadi kwenye akili. Napozungumzia kuwa msafi, kuwa nadhifu, kuwa na muonekano ambao ni wa afya. Napozungumzia muonekano ambao ni wa afya, haimaanishi kwamba usichafuke. Chafuka kwa sababu upo kazini, hizi kazi zetu, kwa mfano kazi za nguvu, lazima uchafuke. Lakini unapokuwa umemaliza kazi zako, hakikisha unarudi katika hali yako ya kawaida ya kuwa msafi, kwa sababu afya ni utajiri. Lakini kitu cha 10 ambacho inatakiwa wewe uwe nacho makini, uweze ukifanya ni uweza kujali muda. Muda ni pesa. Nazungumzia kitu cha 10 kwamba muda ni pesa. Usiseme unapoteza muda, sema unajipoteza wewe mwenyewe. Unachoweza ukifanya kwa sasa kifanye pasipo kujali kwamba nitakifanya kesho, pasipo kujali kwamba ni kidogo nitakifanya siku nyingine. Ko jali muda, muda ni pesa. Jali muda, wekeza katika muda, katika kitu ambacho unakifanya, kifanye katika muda sahihi. Umepanga leo nitafanya kitu kulingana na ratiba yako, kifanye. Usifikiri kwamba nitakifanya kesho. Muda ni pesa, muda ni mali, muda ni utajiri. Ko muda ni pesa. Kitu cha 11, hakikisha kwamba unatambua kwamba na unajua kwamba usitafute kupendwa na kila mtu. Tambua hilo. Usitafute kupendwa na kila mtu. Katika hali ya uwekezaji katika maisha yako, katika miaka tunakoenda, na katika kujua kwamba hiki ninachokifanya kitaleta faida kubwa, hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya watoto wangu, ni kwa ajili ya familia yangu ijayo, ni kwa ajili ya maisha yangu. Hakikisha unakwepa umaarufu. Hakikisha unajua umaarufu, unaweza kuwa maarufu sio na kitu, kwa sababu unatafutwa kupendwa na kila mtu. Ukitaka kuwa maskini, endelea kufurahisha kila mtu. Na pia kuna baadhi ya watu itabidi waudhi tu kwa sababu wanashindwa kufuatana na misimamo yako. Kwa usiwe unatafutwa kupendwa na kila mtu, isipokuwa tu jipende we mwenyewe. Kwa hiyo hicho kitu kizingatie, usitafute kupendwa na kila mtu. Lakini pia kitu cha 12, jipende. Wanasema kwamba unapokuwa unatafuta maisha, kumbuka kuishi. Kwa usitie huruma, inatakiwa ujijali, jitoe out, vaa vizuri, kula vizuri, cheka na watu, cheka baki salama, tabasamu, ishi maisha yako, lakini pia maisha ni sasa. Ukikumbuka kuwa maisha ni sasa, utajipenda. Lakini pia ukikumbuka kwamba unahitaji kujijali wewe mwenyewe, utajipenda. Kwa kitu cha 12 ambacho unatakiwa kuwa nacho makini ni kujipenda. Kujipenda kutasababisha wewe uweze kujenga afya yako ya kimwili na afya yako ya kiakili. Lakini pia utaweza kuwa ni mtu wa furaha, na mtu wa furaha katika siku zote hauna stress. Ina maana kwamba utakuwa unaongeza siku zako za kuishi. Kwa jipende sana. Jipende sana katika hali ambayo wewe itakuwa ni faida kwako. Lakini kitu cha 13, control hisia zako. Control hisia zako. Sio ukiguswa tu unalalamika, ukiguswa tu unakasirika, unatukana mpaka unarusha ngumi. Kuna vitu vingi unakuta mtu anaenda mbali. Kuna wale ambao sasa hawamjui hisia, hawamjui mtu anaitwa problems, hawamjui, yani unakuta yani mtu tu Yani from nowhere anaanzisha kitu ambacho kipo out of the mood ya kitu ambacho ilitakiwa kifanye. Kwa hakikisha unazuia hisia zako, nazungumzia hisia za mapenzi, hisia za sehemu zozote zile ambazo zitakuwekea hasara kwako. Kwa mpaka ukitendewa unakuta unataka kujiua, mpaka ukifanya kitu fulani unataka kuchukua maamuzi magumu. Hakikisha unakuwa makini sana katika kile kitu ambacho unajua kwamba kinaletea hasara, kinaletea faida. Lakini kitu cha 14, chagua mwenzi sahihi. Kuna mtu niwahi kumsikia anasema kwamba ni bora ukakosea kujenga lakini sio ukosea kuoa. Mimi sio mshauri wa mahusiano, ila nasikia ukikosea kuoa au kuolewa unaharibu maisha yako na kuishi kwenye majuto. Kwa ni bora uchelewe kuliko kuwahi sehemu isiyo sahihi. Na pia inatakiwa uwe makini katika hili jambo. Unaweza ukalichukua ni jambo la kawaida, lakini hili jambo limebeba maisha yako kwa 90%. 90% hili jambo limebeba maisha yako katika sehemu, kwa sababu unaweza ukaangalia 90% ya uwekezaji wako kwenye kipindi ambacho ulikuwa hujaoa ulikuwa vizuri, lakini pindi unapoingia kwenye ndoa unaanza kuporomoka. Haitokei tu, lakini inaweza ikawa bahati mbaya, lakini inaweza ikawa ni katika yale mambo uliyowekeza katika kuoa na mtu uliyemuoa. Kuhakikisha unakuwa makini. Kitu cha 15, jambo la 15 ambalo inatakiwa uwe nalo makini kabla hujatimiza miaka40 ili kuweza kuzeeka katika thamani, ni tengeneza chanzo cha uhakika cha kipato chako. Hili jambo nalizungumza, inatakiwa utengeneze mifereji mingi ya kipato chako. Namaanisha nini? Kipato kile cha uhakika. Hii itakufanya uishi maisha yasiyo na stress, maisha yasiyo na kudhaulika. Muda mwingine kama una kipato kinachoeleweka, utaweza kudharaulika, utaweza kuwa na stress. Kwa katika hatua ya 15, hakikisha unatengeneza kipato chako ambacho ni cha uhakika na kipato chako ambacho ni kinakuongezea thamani yako katika maisha na kuweza kuondolea stress na kuweza kuondolea kudharaulika. Lakini namba 16 ambayo ni kama bonus, hakikisha upo unaenda na muda, nenda na muda, nenda na ndoto zako, nenda na tafsiri ya kushinda, nenda na tafsiri ya uhakika, na nenda na tafsiri ya kuwa na knowledge, nenda na tafsiri ya kuwa na personality. Hivi vitu vitakusaidia sana kwa sababu na mimi vimenisaidia. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, kijana, hakikisha unajiwekea malengo, pambana kuyatimiza, usiwe bendera fuata upepo. Unakuwa unapelekeshwa na kila mtu, unakuwa unapelekeshwa na kila kitu. Hiyo inakuwa sio. Kwa ukisikia muda wa kujenga jina ni sasa, na ukisikia muda wa kujijenga kiutajiri ni sasa. Kwa hiyo muda wa kujenga biashara yako ni sasa, na muda wa kujijenga kiutaalamu ni sasa. Jenga utaalamu mpaka ugombaniwe baadaye. Jenga utaalamu mpaka ugombaniwe na watu wote. Na huo muda ni sasa. Baadaye ni sasa. Anza sasa. Fanya jambo sasa. Amua sasa. Kila kitu fanya sasa. Jaribu sasa. Na pia ishi haya nayokuambia sasa. Usisubiri kesho, maana ya kesho ni sasa. Endelea kusubscribe kwa sasa, kwa sababu unahitaji hii channel iendelee kufunza mengi kwa sasa na katika nyakati zijazo. Kwa asante kwa kunisikiliza, lakini pia asante kwa kusubscribe. Kama hujasubscribe, naomba usubscribe, lakini pia asante kwa usikivu mwema, na endelea kutusikiliza kwa sababu tunaelimisha, tunajumuisha fikra tunduizi katika tafsiri ya kwamba tunajenga jamii ijayo katika personal human developments. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike, share, comment. Mimi naitwa Robinson Nkiga. Wengi wanapenda kuniita Mwalimu Robinson kwa sababu ya impact naiweka. Asante sana. Thanks for more. Shukran. Mungu akubariki.